Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Chuma Online TV bana, kama kawaida leo hii tumekusogezea moja kati ya taarifa kubwa sana hasa kuhusiana na kipindi hiki cha usajili kwa mwaka 2025 26, msimu ambao tunaona hadi hivi sasa dirisha kubwa limekushaweza kufanikiwa kufunguliwa na huku tukishuhudia vilabu mbalimbali vikishindana kuweka pesa ili kuweza kuhakikisha kwamba vinapata wachezaji ambao wenye mafanikio, ambapo yani watakaweza kuleta mafanikio kwenye timu zao husika. Na hadi hivi sasa ushindani umekuwa ni mkubwa sana, ni mwendo wa kuibiana wale wachezaji, ni mwendo wa kupora wale wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu fulani, lakini timu pinzani inapanda dau na kuweza kuchukua nafasi ya mchezaji huyo. Na moja kwa moja hadi hivi sasa tunaambiwa kwamba mambo yamezidi sana kuwa moto, hasa usani kwenye ile challenge ya kuweza kuhakikisha kwamba kila timu inapata saini ya mchezaji ambao wanaomhitaji. Na hapa moja kwa moja tumekuletea taarifa kuhusiana na mshambuliaji matata sana huyu kutokea pale nchini Guinea, ambapo amekuwa na wasifu mkubwa sana, mchezaji ambaye ni tegemezi kwenye klabu ya CS Sfaxien, ambapo amekuwa na wasifu mkubwa. Tumeweza kushuhudia ambapo Simba Sports Club waliweza kumtazama mchezaji huyo hasa walipoweza kukutana kwenye michuano ya kimataifa, na moja kwa moja Simba Sports Club kama tunavyofahamu iliweza kufanya mambo makubwa sana hasa kwenye michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na moja kwa moja hivi sasa wakiwa wanajiandaa na msimu mpya kabisa hasa kwa mwaka 2025 26 kwenye michuano ya kimataifa, ukilinganisha kwa mwaka 2024 25 waliweza kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa mwaka huu 2025 26 wakiwa wanaingia moja kwa moja kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena. Na moja kwa moja hadi hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji mahiri sana huyu, si mwingine akiwa anafahamika kwa jina la Moussa Balla Conte, ambapo ni miongoni mwa wachezaji pendwa zaidi hadi hivi sasa amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia klabu ya soka Simba. Na kama tunafahamu klabu ya soka ya Yanga aliweza kutuma ofa moja kwa moja kupitia kwa klabu hiyo ya CS Sfaxien, lakini pia ambapo hadi hivi sasa uongozi wa Sfaxien umeweza kukubali na kumlazimisha mchezaji huyo kuweza kujiunga na Yanga Sports Club, lakini unavyoambiwa mambo yameharibika na taarifa rasmi zinasema kama hivi. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kwa klabu ya soka Simba imeweza kufanikisha dili hilo la kuweza kunasa saini ya kiungo mshambuliaji matata sana, ambapo mchezaji huyo akiwa anafahamika kwa jina la Moussa Balla Conte kutokea pale nchini Guinea, ambapo akikipiga kwenye klabu ya CS Sfaxien. Lakini imearifiwa kuwa mchezaji huyo mara baada ya kuweza kuarifiwa kwamba anahitajika na Yanga Sports Club, lakini yeye mawazo yake mengi yapo ndani ya Simba Sports Club, na hadi hivi sasa baada ya kuweza kupokea ofa ya Simba na huku uongozi wa Sfaxien ukihitaji mchezaji huyo aweze kujiunga na Yanga Sports Club, lakini mchezaji huyo ameweza kukataa kujiunga na Yanga Sports Club na kuthibitisha kwamba hayupo tayari kujiunga na Yanga, yani anahitaji kujiunga na Simba Sports Club. Hadi hivi sasa mvutano upo kati ya mchezaji huyo ambaye ni Moussa Balla Conte, lakini dhidi ya uongozi wake ambao wa CS Sfaxien, ambapo hadi hivi sasa kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kuwa Sfaxien wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anajiunga na Yanga Sports Club na si Simba Sports Club, lakini mchezaji ameweza kusema kwamba hayupo tayari kujiunga na wananchi hao, ambapo Yanga Sports Club wanapohitaji saini yake, basi yeye yupo tayari kujiunga na Simba Sports Club, hasa kuweza kutumikia kwa mwaka 2025 26. Na hivi basi hadi hivi sasa dili hilo limeweza kugonga mwamba, ambapo Simba Sports Club wana nafasi kubwa sana kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo ambaye ni Moussa Balla Conte, lakini Yanga Sports Club wameweza kutupwa mbali, hasa kutokana na mchezaji huyo hayupo tayari kujiunga na miamba hao Yanga Sports Club, timu ya wananchi kutokea hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Nini hasa maoni yako kuhusiana na usajili ambao unaendelea hadi hivi sasa, mvutano mkubwa ukiwa unaendelea? Basi kikubwa funguka hapo, tupia komenti yako pia ili kuweza kushauri nini hasa kifanyike ili kuweza kunasa saini za wachezaji wenye uwezo hasa kwenye vilabu mbalimbali vinavyoendelea hadi hivi sasa kusaini wachezaji ambao wanawahitaji. Basi cha kufanya si tukwambie tu endelea kwa nasi hapa na usisite kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele kwa haraka zaidi ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati. Na sisi tuna mengi zaidi ya kusema, asanteni kwa harni bye. Chuma Online TV ni chaguo la wote.